Fellowship yetu leo. Ni siku nyingine ambayo tunapata nafasi ya kushirikishana neno la Mungu. Na mimi huwa napenda kusema neno la Mungu tunalihitaji sana. Kweli ama sio kweli? Maneno ya watu yametuchosha. Maneno ya watu yanakatisha tamaa. Maneno ya watu yanatupa hofu. Maneno ya watu yanatuondolea kujiamini. Maneno ya watu yanatufanya tujione wadogo, hatuwezi. Lakini tukienda kwenye neno la Mungu linatupa nguvu. Sema amina.
Amina.
Na tunalihitaji sana neno la nani? La Mungu katika maisha yetu. Na ndio maana leo tumeanza na aya hii inasema, Roho ya Bwana ii juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Wanyenyekevu. Sisi ambao tumekuja kukaa na Bwana, tumeacha shughuli zetu mbalimbali, tumefika hapa. Sisi ambao tunamtafuta Mungu bila kuchoka, wanyenyekevu. Sisi ambao tunampenda Mungu, sisi ambao tunataka kusikia maneno ya uzima, wanyenyekevu. Lakini kuwahubiri habari nini? Habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Sifu Yesu Kristo. Sasa watu wengi sana tumevunjika moyo kwa kutokana na maisha au changamoto ambazo tunakutana nazo. Na tunaendelea na mada yetu kuu ambayo inasema ushindi katika kukata tamaa. Mojawapo ya sifa ya mtu aliyekata tamaa ni yule aliyevunjika nini? Moyo. Mtu aliyevunjika moyo. Moyo ambayo hauna tena tumaini. Moyo ambao mtu amefika mahali hana tena mwelekeo. Ni maisha magumu sana ukikutana na mtu aliyevunjika moyo. Na ndio maana Yesu mwenyewe anaona hakuna mtu yoyote anaweza kumsaidia mtu aliyefikia hali hiyo. Anasema yeye mwenyewe, Roho wake mwenyewe, Roho Mtakatifu ndio ambaye anaweza kukusaidia kukuondoa mahali ambapo ulipo, mahali ulipokwama. Tunaposema ushindi katika kukata tamaa, ushindi unakuja pale ambapo wewe na mimi utakuwa na tumaini lisilo katika. Unaweza kupata ushindi kama utakuwa na tumaini endelevu, tumaini lisilo katika. Lakini ushindi tunaupata pale ambapo tunakuwa na imani yenye msukumo unaoweza kuyaona tu yale ambayo hayaonekani. Imani yenye msukumo, yani imani inayokusukuma kuona yale ambayo mtu wa kawaida hawezi kuyaona. Msifu Yesu Kristo. Na ndio ukisoma Marko 11:24 anasema hayo mnayoyaomba aminini kwamba mmeyapokea na yatakuwa ya nani? Yenu. Kweli ama sio kweli?
Kweli.
Mwangalie mwenzako mwambie pokea unayoyaomba sasa.
Pokea unayoyaomba sasa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Imani ni ushindi mgumu unaohitaji vita vya kila siku. Imani ni ushindi mgumu unaohitaji vita vya kila siku. Alisema Papa Leo watatu. Papa Leo watatu. Ni ushindi mgumu. Unapita mahali pagumu. Ni ushindi mgumu unaohitaji vita vya kila siku. Na matumaini ndiyo nguzo Hushikilia ulimwengu pamoja. Kisikia matumaini ni nguzo inayoshikilia ulimwengu kwa pamoja, alisema Plato. Sasa leo Mungu atusaidie sana. Wakati nimefika hapa mara ya kwanza, ya pili, kuna watu waliniuliza maswali kila nikikutana nao, na kuna baadhi ya watu wakanipigia simu wakaniambia, mwalimu, mimi na tatizo lisiloisha. Mtu mmoja alinipigia, na jana nimepigiwa na mwingine jana, kajaribu kuchukua na vitu vichache vinaweza vikatusaidia. Mtu wa kwanza alikuwa na swali akaniambia, kuna watu nilitofautiana nao wengi kwenye maisha yangu, na kila nikiwaona moyo wangu unauma, yaani nasikia moyo wangu kama unavuja damu. Kutofautiana nao, labda wamekosana au kuna jambo lolote lilitokea. Sikutaka kwenda sana, lakini anasema kwenye maisha yangu sina amani. Huyu mtu wa kwanza, naumia, moyo wangu unauma. Yaani anasema kuna mtu ninacheka, niko naye namuona, lakini moyo wangu unauma sana. Mahali alipofika akaniambia, yaani ningetamani hata nisimuone au asionekane mbele yangu au hata afilie mbali. Nikamwambia hapana, Mungu hapendi hivyo. Nilipomwambia Mungu hapendi hivyo, akaniambia sasa mimi nitawezaje kuwasamehe hao watu kutoka hapo? Tawezaje kumsamehe mtu wa namna hii? Ni kweli ameniumiza, amenivunja moyo, hali yangu ni mbaya, lakini nitafanyaje ili kukabiliana, kuendelea na huyu mtu hata siku moja tu? Na nilipokwenda zaidi, akaniambia mbaya zaidi, mmoja wapo ni mume wangu. Sifa Yesu Kristo.
Milele amina.
Sijui kama wewe umewahi kukutana na kitu kama hicho kwenye maisha yako. Jambo la pili, swali ambalo nikaulizwa jana na mtu mmoja, ananiambia, bwana, nilikusikiliza, sijui nilisoma kitabu chako cha ushindi katika kukata tamaa, lakini mimi ni mtu mwenye hasira, nina hasira mno kiasi kwamba ninaweza nikashikwa hasira nikajifungia ndani siku nzima. Hii hali inanitesa, yaani nikiongea na mtu dakika moja katika tayari nimekasirika, na hata utakuta lugha ninayoitoa sio lugha nzuri. Sifa Yesu Kristo. Nikamwambia pole sana. Akaniambia sasa nitafanyaje mimi niondokane na hiyo hasira? Imenitesa sana. Sasa baada ya kuzungumza hayo na baada ya kuongea na watu, nilichukua hayo maswali mawili. Nikasema haya, yawezekana kuna watu wengi wana hasira, wamekosea, wamevunjika moyo. Kwa nini watu wananiuliza maswali mengi namna hii kipindi hiki? Kwa nini? Nikasema Mungu nisaidie, walau tuzungumze ni jinsi gani ambavyo tunaweza kujikwamua hapo. Na wewe unapenda. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wana hasira? Nyosha mkono juu. Hawa wana hasira. Kuna mtu mwenye hasira? Ndio, na moja mbili wana hasira. Ehe, sawa. Sasa kwa hayo nataka tushirikishane machache. Ukisoma vizuri maandiko matakatifu yanatuongoza kila wakati kumkimbilia Mungu, kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Nataka tujifunze nini? Namna ya kupokea na kutoa msamaha. Na hii pia ni namna ambayo Inatuongoza ama inatupeleka kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Namna ya kupokea na kutoa msamaha katika maisha yako ili upokee uponyaji. Ili upokee uponyaji. Namna ya kutoa na kupokea msamaha katika maisha yako ili upokee uponyaji. Au tuseme unahitaji kutoa na kupokea msamaha kila wakati ili uweze kupokea uponyaji. Ikiwa hicho ni kitu kimoja, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba niseme kila mtu ameumia, ameumizwa kiroho ama kimwili. Hakuna mtu hajawahi kuwa mgonjwa kimwili ama kiroho. Kweli ama sio kweli?
Kweli.
Kila mtu ameshawahi kuugua. Kila mtu ameshawahi kuugua. Na ndio maana katika maisha yetu ukiona mtu anasema mimi sihitaji uponyaji, nahitaji kumwombea sana. Kila mtu anahitaji uponyaji kwa namna moja au nyingine. Na kila mtu ameugua au amegonjeka. Hakuna mtu ambaye hajawahi kugonjeka hapa duniani. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa nisikize vizuri. Yapo magonjwa yanayomshambulia mwanadamu mengi tu. Yapo magonjwa ya kiroho, yapo magonjwa ya kimwili. Mambo nielewe vizuri. Magonjwa ya kiroho na ya kimwili yanamshambulia mwanadamu. Na magonjwa haya tunasema ya kimwili, kuna namna yake ya kuyapatia suluhisho. Kuna namna yake mtu anaweza kujipatia tiba au matibabu. Magonjwa yote ya kimwili ni lazima mtu aende kwa tabibu akapate uangalizi, akaangaliwe, akapewe taratibu mbalimbali za yeye kuweza kupona magonjwa hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yapo magonjwa ya kiroho, na magonjwa yote hayo ya kiroho, sisi wote kama wanadamu pia tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie ili tuweze kupata uponyaji na kuwapata watu sahihi. Sasa iko hivi, haya magonjwa ya kimwili, magonjwa yote yanayoshambulia mwili, maana yake nasema, na magonjwa yote yanayoshambulia roho ya mwanadamu, kuna taratibu zake ambazo zipo zinaweza kumsaidia mtu kupata uponyaji. Sasa kama ni ya kiroho, huyu mtu atahitaji kumwona mtu ambaye anaweza kumsaidia kiroho. Kwa namna gani? Kwa namna ya ushauri. Huyu mtu lazima apatiwe ushauri, kwa sababu kuna magonjwa wewe uko nayo lakini wewe hujui. Na kuna mwingine unaweza ukakutana naye ukamuuliza asijue kwamba ana magonjwa ya kiroho, lakini baada ya kukaa naye kumsikiliza na yeye akakuelezea au ukamuuliza maswali fulani, unasema shida yako ni hii. Huyo ni tabibu, ni daktari, lakini daktari wa kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini yote kwa yote, magonjwa ya kimwili, na huyu mtu ambaye ana shida anaenda kwa daktari. Kikaa na daktari anamwelezea, anamwambia sasa shida yako ni labda unaumwa kichwa, ndio. Sasa ya kiroho ukishaenda kwenye ushauri, basi unaambiwa sasa ise hapa hii lazima tuombe. Tusali. Sifu Yesu Kristo. Kwa nini tusali bwana? Tukisali bwana hii itaisha. Lakini magonjwa ya kiroho sasa hii hapa unahitaji ukapime. Utumie vidonge, utumie dawa, utumie sindano. Na kweli mtu anapona. Na Mungu ameweka madaktari wataalamu kwa sababu sio kwamba wamewekwa kwamba eti sisi tutaweza kufanya sehemu moja ya kiroho tukadili nayo tukasema kila kitu tutaombea. Hapana, watakufa wengi. Wangapi wanakumbuka kile kikombe cha babu kule Loliondo? Wanakumbuka? Mnakumbuka?
Ndio.
Kuna watu walitolewa hospitalini wakapelekwa wapi?
Kikombe, lakini walikufa hawakufa? Watu wengi walipoteza maisha. Sasa hawa watu walikuwa na imani kwamba wakafikiri kwamba wanaweza wakapona magonjwa ya kiroho, wakasahau wana magonjwa ya nini? Kimwili. Sasa kuna wakati mwanadamu kama mwanadamu anaweza kuwa na magonjwa ya kiroho na ana magonjwa ya kimwili. Kwa hiyo anahitaji matibabu yote. Anahitaji apatiwe daktari. Kama ni mtu anahitaji sindano, apigwe sindano. Kama ni mtu ana malaria, apewe dawa ambayo inaweza kumsaidia malaria. Lakini pia unaweza kukuta huyu mtu ana magonjwa ya kiroho, naye anatakiwa afanyeje? Asaidiwe. Sasa utajuaje huyu mtu ana magonjwa ya kiroho? Au mimi nitajuaje kama ana magonjwa ya kiroho? Cha kwanza, nitakuwa ni mtu, ndio pale nikasema ile tulikuwa tunasema mara kwa mara, nitakuwa na hasira za mara kwa mara, nitakuwa na uchungu wa mara kwa mara usioisha, uchungu. Nitakuwa napenda kulipiza kisasi, nitakuwa najitenga, nitakuwa nabagua watu, nachukia watu. Nitajuaje kama mimi na magonjwa ya kiroho? Yaani nikikaa sitaki kukaa na watu, najitenga. Lakini wakati mwingine nashangaa, mbona kila siku, unajua kuna ndoto unapata, ni kweli ndoto ziko mbaya. Si kweli jamani? Kuna wakati unaota ndoto unakimbizwa na gari kwa sababu umekaa kwenye magari sana. Lakini kuna mtu kila siku anaota ndoto chafu. Anaota anakula chakula, anaota anakimbizwa, anaruka kwenye mifereji, anaruka kwenye mito, anapaa. Nikutana na mtu mmoja juzi akaniambia, mwalimu, mimi ninaotaga, ninapaa, nikiruka narukia mti mwingine. Nikamwambia wewe nyani. Akasema hapana, sio nyani, mimi ni mtu. Lakini nikilala usiku naruka, napaa, naruka. Nikamwambia hapa kuna watu wanaota wanajamiana. Msifu Yesu Kristo. Yaani mtu analala yuko na mume wake kitandani. Nilisema hii ni shida ya kiroho. Haya tunasema ni matatizo ya kiroho. Huyu mtu huyu, hivi vitu vinavyomfuatilia hivi ni mambo ya kiroho. Sasa magonjwa mengine ya kiroho yanatokana na jinsi ambavyo tumeishi maisha yetu tulioishi. Wengine wametoka kwenye familia, wamefanyiwa mila, wamefanyiwa vitu fulani, wamechinjiwa ng'ombe. Kuna mtu amekaa kwenye familia, walichinja ng'ombe akavishwa tu kapete kangozi, akavishwa hapa kwenye kidole. Kwisha. Magonjwa ya kiroho imekuwa ni mlango wa kufungulia magonjwa ya kiroho kwenye maisha yake. Lakini kuna magonjwa ya kiroho yanayotokana na dhambi, hasa dhambi za kuvunja maagano kati ya mwanadamu na Mungu, kuabudu miungu, kwenda kwa waganga, mambo ya ushirikina. Unaona mtu huyu akiwa anakaa mahali popote anajawa na hofu, anajawa na wasiwasi. Lakini kwa nini? Kwa sababu yule mwovu, yule adui yuko anafanya kazi kwa maisha yake. Magonjwa ya kiroho. Sifu Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja nilikuwa juzi ameniambia ameota ndoto, ameondoka, amefungua mlango, ametoka nje usiku. Ameenda mpaka mjini kwa miguu, halafu amerudi mpaka miguu, halafu hajavaa viatu. Naenda mpaka mjini anarudi mpaka hapa, au anakuja mpaka hapa, anatoka nyumbani anakuja mpaka hapa anarudi. Kuna shida fulani ya kiroho haijakaza. Sasa haya magonjwa, ndio maana unaweza kuona magonjwa mengine pia ya kiroho yanatokana na yule mwovu akiwa ndani ya mtu anakaa. Unaona mtu anakaa mara anaumwa kichwa. Unasikia mnaambia eti nasikia ubaridi kichwa utosi. Sikia utosi, hamna kitu. Magonjwa ya kiroho. Kuna shida hapo. Mwingine anakwambia nikikaa nikilala naona kuna watu wananikimbiza. Kuna mtu mwingine tu hajiamini. Yaani ukiongea naye anakuona kama vile unataka kumshika. Kuna mwingine magonjwa ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Magonjwa ya kiroho. Sasa haya yote sisi kama Wakristo, sisi kama kanisa lazima tuwe waangalifu sana ili tuweze kuwa huru. Ndio maana anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, yu juu yangu. Amempaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu, wale waliovunjika moyo, na kutangaza ule mwaka wa